Na ule anaitwa Mutua, conman mkubwa. Karibu atengeneze nywele, aweke nywele sasa hii nini ya wamama. Slay king anaelekea kuwa slay queen yeye mwenyewe. Ati alisalamiwa sijui. Kwani huyu gavana kwani ni mwanamke? Kwa sababu mwanamke peke yake ndio unaweza sasa hivi unaweza salamia mwanamke hivi. Labda umempenda ama nini ndio unaweza finya mkono, unafinya Mutua mkono ufanyie nini? Watu wakumbafu ndio tunataka tuseme 2020 ni miaka yenye tunataka Wakenya wachanuke. Na Wakenya wajue ya kwamba hakuna squatter katika Kenya hii. Na Wakenya wajue umoja yetu ni nguvu yetu. Na tunataka tuombe Mungu sana. Kwenda hapa mbele tunataka tujue tukue na inji yenye haijalishi wewe ni kabila gani. Tunataka tuangalie sera ya mtu, tuangalie kazi yenye mtu anaweza fanya, tuangalie mipango, tuangalie nguvu. Si ati wewe mtu unakaa tu unaenda una con Chinese, unazunguka kwa mabaya yote ukiongea. Sasa unaona wewe sasa wewe ndio unaweza kuwa ukilecture wa Kenya kwa sababu umewatapeli through njia nyingine ya nyuma. Mpaka hata magovernors wanakaa kama hata watchman yangu ni afadhali. Governor wanaogopa microphone kama kitu kingine kwa sababu wametishiwa maisha.